Umevaa shilingi ngapi juu mpaka chini?
Mi hata sio hela nyingi kwa sababu napenda mtumba. Kwa hiyo hapa hata 20,000 haijaisha.
Kweli? Mbona kuna watu wakiulizwa wanasema hapa nimevaa milioni 2, milioni 1. Wewe kwa nini haujajua kwenye kundi hilo?
Kwa sababu tu sipendi kuwa kwenye kundi hilo, yani naishi uhalisia.
Unapenda kuwa real.
Yeah. Kama mtumba zaidi ya 15,000 siwezi kununua.
Kweli?
Yeah.
Sawa, nataka pia nifahamu kitu kimoja Oddohlynch. Umekuwa kimya sana. Ukimya wako umesababishwa na kitu gani? Na last time project yako ya mwisho kuitoa ilikuwa ni ipi?
Bairando.
Bailando. Umetoa kama sikosei miaka 3 nyuma, eh?
Yes.
Yes. Hapa ukimya changamoto ni nini?
Changamoto zilikuwa nyingi, nilikuwa naumwa, pia mahusiano. Of course, lakini sasa hivi nimeingia studio jana, so wakae mkawakula.
Sawa, umesema mahusiano walikuwa wanakuchanganya.
Hamna, no. Yaani nikutana na mtu ambaye sijui nisemaje. Yani yeye hakuwa tayari kunisupport yani. Yani aliweka sana mapenzi mbele. Kwa hiyo yani wivu nini nini ya. Afu na mimi tayari nishapenda. Ikabidi nitulie, lakini nilipokuja kuachana naye da, nimekuja kujua nimepoteza muda.
Okay. Sawa, kwa hiyo jamaa alikuwa analeta wivu kwenye kazi mpaka ikawa inapelekea kazi kuweza kudelay, si ndio? Wewe kitu gani ambacho unakitazama sana kwa mwanaume au mwanaume yupi mwenye sifa zipi ambazo wewe unampenda au unamkubali mwanaume mwenye sifa zipi?
Mimi bwana napenda mwanaume ambaye amenyooka. Yaani kimaanisha amenyooka ni pesa sio kitu, ila unaangalia ule utayari wa mtu afu anakupendea nini. Si unajua wanaume anaweza kuambia anakupenda lakini akakupenda kwa mambo mengi. Either unavovaa, either unaimba, yani mambo yanaweza kuwa mengi. Lakini ikiwa kwa mahusiano ambayo yamenyooka ni fresh, hamna shida.
Kwa sasa haupo kwenye mahusiano.
Yeah.
Jimbo lipo wazi. Umesema kwamba mwanaume yote yani pesa sio kigezo kwako wewe. Hata mtu akitokea hana pesa, as long as umempenda, jimbo liko wazi. Umesema mwanaume hata akiwa hana pesa, wewe pesa sio kigezo kwako.
Yeah, pesa sio kila, yani sio kitu, kwa sababu hata mimi hizo pesa naweza kutafuta, alafu na yeye anaweza akatafuta. Kwa hiyo yani siangalii pesa sana mbele, umeona? Yani kuna vitu ambavyo naangalia, ananijali, ananipenda, ananithamini. Kunijali vipi? Yani ina maana anabeba matatizo yake, matatizo yako yanakuwa ya kwake. Ndio naongelea hivyo. Pesa ni kitu cha ziada, sababu mwenyewe si mpambanaji. Yeah.
Unatumia simu aina gani? Au okay, usitaje aina, bei yake, gharama yake ni shilingi ngapi?
400,000.
400,000. Ulinunua mwenyewe kwa pesa yako.
Yeah, kwa pesa yangu halali. Yeah.
Sawa, bwana Oddohlynch, tutegemee kuna project yote ambayo itafuata hivi karibuni?
Yeah, kabla ya mwezi wa 6 kuisha.
Lakini wanasema kwamba watoto wa kike mnakutana na changamoto nyingi sana, hususan issue za kutakwa kimapenzi na watu ambao wanataka kuwashika mkono. Ushakutana na hiyo changamoto mtu kukuhitaji kimapenzi ili aweze kukusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Yeah, hizo changamoto zipo, lakini mimi nachoelewa mimi ni vile tu msanii wewe mwenyewe unajiweka. Umeona eh? Sababu mimi huwezi kuniona nimesimama afu ukaniambia mambo hayo. Umeona? Kwa hiyo yani ni vile tu msanii anajiweka. Ila ukiwa umesimama ni hayo mambo yafu hayapo kabisa. Ila ukiwa umepinda pinda unyooki, si unajua tena mziki nao unahitaji uwekeze pesa. Uwekeze pesa upate pesa. Mziki ni biashara pia, ukiachana na kipaji.
Sawa. Unafuatilia kazi za wasanii wa Iringa wa kike?
Yeah.
Nitajie wasanii watatu wa kike Iringa.
Pop Curry, Atu, Faridash.
Faridash.
Yeah.
Sawa bana, mimi nakubali sana. Sasa hivi una management au nani ambaye anakusimamia kwenye kazi zako kwa sasa hivi?
No, mimi sinaga management, waga najisimamia mwenyewe toka nimeanza. Ila huwa napata watu ambao wananishika mkono.
Sawa, okay.
Yeah.
Sawa, hem zungumza na mashabiki zako hapa, kama kuna project mpya inakuja uwaambie, wakae mkao wa kula, zungumza nao.
Hello, my name is Oddo. Jamani, nawakaribisha kabla mwezi huu mwezi wa sita haujaisha, nitatoa kazi yangu mpya. Ya mkae mkao wa kula. Karibuni YouTube, Instagram, TikTok na platform nyingine. Andika Oddohlynch utanipata. Yeah.
Sanaa ya Iringa tunaona kwa kiasi fulani haipigi hatua. Changamoto kubwa nadhani ni nini tofauti na mikoa mingine? Wasanii wanaiwakilisha vizuri sana mikoa yao. Iringa changamoto ni nini?
Mimi naona mikoa mingine wanaamua kwamba sasa hivi msanii mmoja anajua sana, alafu kwa kiasi ameshapiga hatua, huwa wanasimama naye, wanahakikisha amefika mbali. Lakini kwa Iringa ilikuwepo mwanzoni wakati uporoni, support ilikuwa kubwa, mwenyewe ulikuwa unaona. Lakini kwa si ambao tumebaki, lakini sasa hivi naona ujio wa kile ni mzuri. Yeah. Ila kwa sisi watoto wa kike ndo tumelala, hata sijui changamoto ni nini.
Watoto wa kike bwana, nyinyi mna nafasi kubwa sana Iringa hapa, lakini watu wanalalamika kwamba hamjitokezi kwenye fursa watoto wa kike. Mnakuwa mnaringa sana. Hivi kuna ukweli kwamba huwa mnaringa sana?
No, yani mimi hapa kama mimi, yani sijui muulize msanii yoyote, yani ameshawahi kuniita nikagoma. Mimi huwa najitoa. Yani huwa najitoa, yani haijalishi wapi, sehemu gani, saa ngapi, huwa najitoa. Na hata kama sitakwenda basi naweza nikamtaarifu kweli mambo atakuwa amenibana. Ila hata kama hapo nilivyokuwa nimestop muziki wangu, nilikuwa naenda naingiza back vocal, watu wananiita naenda, umeona hivyo. Yeah, lakini sijui kwa wao wenzangu. Na si unajua kwa sio wasichana, unajua ukishapata kajina kadogo lazima uanze kuvimba.
Sawa, hapa yupo Nandy, yupo Zuchu. Mchague msanii mmoja ufanye naye collab naye, utamchagua nani?
Nandy
Kwa nini Nandy?
anajipambania sana. Yeah, anajipambania sana.
Na sio Zuchu.
Mimi naona Nandy anajipambania sana, yuko mwenyewe.
Kwa hiyo wewe Nandy ni the best kwako kuliko Zuchu. Kwa nini Nandy umesema anajipambania sana? Kwani Zuchu hajipambanii sana?
Sasa tofautisha Nandy ya kuwa kwenye lebo mara kwanza, sio alikuwa kwenye lebo akatoka. Mimi naona anazidi kuwa na mafanikio zaidi hivi ambavyo anafanya kazi peke yake, anasupport wasanii wadogo, umeona? Wewe ushawahi kusikia Zuchu amemsupport msanii mwingine mdogo? Si hapana. Lakini ukweli tunaangalia kwa Nandy kwamba anashika mkono walio chini yake. Yeah.
Sawa, hebu mtajie wasanii watatu ambao unawafuatilia kwa sasa hivi.
Ruby,
Mwingine?
Fally Ipupa, Disaster Vina.
Disaster Vina. Mtu wa hip hop huyo.
Yeah.
Imekuwaje kwaje mtoto wa kike kupenda tena jamaa anafanya hip hop ngumu, imekuwaje Disaster Vina?
Yaani nikisikiza nyimbo zake unajua yani kuna muda anatengeneza filamu kwenye kichwa changu, umeona? Yaani ana maudhui ambayo analenga jamii, anafundisha, yani kila kitu. Yaani nyimbo yake inakuwa imebeba kila kitu. Ndio maana nampenda.
Nyimbo yake ipi ambayo unaipenda sana? Au kuna mistari yote unaikumbuka ya nyimbo yake?
Ipo mingi. Lakini kwa nini Disaster?
Haya bwana.